Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports no bla bla. Niko naye mwamba kutoka Mwanza, Florence Lenatus Ngosha, uko vizuri? Mbona umefurahi mdogo wangu?
Kulikuwa kuna haja ya kusema Ngosha.
Sasa Wasukuma si ndio kina Ngosha au?
Ungesema tu hivyo hivyo mwamba kutoka wale.
Msukuma yote si Ngosha, lakini kwa wa kiume si ndio inaitwa Ngosha au inakuwa tofauti?
Tufanye kipindi wewe Mluguru.
Ilikuwa na lazima gani nayo kutaja mimi Mluguru? Aisee. Sasa ilikuwa na lazima gani kusema mimi Mluguru?
Mluguru bwana.
Na sisi Waruguru sifa yetu kubwa ni kuchapa kazi.
Na kuongea sana.
Yes, sasa tunauza maneno, ndio sifa yetu kubwa.
Okay.
Sisi Waruguru tunauza maneno. Na mimi nisimuona hapa.
Uko na Mluguru mrefu?
Mimi si mrefu, mimi mfupi. Oi, vipi jamaa? Bwana, karibu tuzungumze mambo mazuri ambayo yametokea, lakini kuna mijadala ambayo imepata kuzuka kwenye mitandao ya kijamii juu ya mambo mengi kweli kweli, yakiwa yanapata kuendelea juu ya usajili kwenye klabu ya Yanga, hasa kwa wachezaji ambao wapo na mikataba yao inakwenda kutamatika mwishoni mwa msimu huu. Baadhi ya nyota wanahusishwa kwamba hawajasaini na hatima yao haitakuwa vizuri. Sasa sisi tumekuja na majibu A to Z juu ya nyota ambao wanazungumzwa, akiwemo Maxi Mpia Nzengeli. Kaka.
Kuna clip moja nilikuwa naiangalia hapa, nje ya mada kidogo.
Okay.
Nimemwona shabiki mmoja wa Simba. Nilikuwa namwangalia hapa kwa mara ya mwisho alikuwa analia. Ilikuwa ni juzi, ni jana.
Mandala.
Yes, alikuwa na mlia kwa uchungu.
Mandala amelia kwa uchungu. Mandala pia amesema Simba inanyanyasika na amewataka mashabiki wenzie wenye nguvu waweze pia kuongea, kina Kisugu, unanipata vizuri, kina Dr. Mo, kina Gisimba.
Nimsaidie jambo moja. Hii ni elimu kidogo.
Okay.
Ya, tupeane elimu kidogo kuhusu timu za Simba na Yanga. Kwenye maisha yetu sisi binadamu tuna vitu viwili.
Ndio. Ndio.
Tuna tabia na tuna kitu kinaitwa asili. So unanielewa vizuri eh?
Okay. Yeah.
Tabia ni yale matendo ambayo unatutendea sisi watu tuliokuzunguka. Yaani vile vitu vyote ambavyo unavifanya kwa maana ya namna gani ambavyo wewe unaishi na sisi.
Ndio.
Hiyo ndo tunaita tabia. So unanielewa vizuri eh?
Yes.
Mfano ukiingia ofisini hapa, hata yule mfanyakazi kule chini anajua Cisco kashaingia ofisini. Namna gani ambavyo unaongea, unachangamkia watu. Kwa hiyo sisi tunasema Cisco ana tabia ya uchangamfu. Sio kwa sababu umekuwa ukituonesha hicho kitu sisi.
Okay.
Lakini asili ni nature ya wewe, yani ni nature yako wewe Cisco.
Sawa.
Mfano wewe kuongea sana, ni lini ulikaa ukasema mimi najifunza kuongea sana?
Hapana.
Ni kitu ambacho unacho, sawa, yani umekipata tu. Sawa, natural.
Yes.
Ndio
Sisi Waluguru tunazungumza sana.
Ukienda kwa mfano kabila lingine wanaosema sijui haya, tabia sijui wanadharau sana. Sio wanapenda sifa sana, sijui unanielewa vizuri.
Wanapenda sifa sana. Yes.
So hamna mwaya ambaye leo kaa chini akasema sasa najifunza kupenda sifa. Ni kitu tu ambacho anakipata natural.
Yes.
Sasa nimezungumza hivi kutokana na Simba na Yanga. Simba na Yanga wana tabia ya kupendelewa na kupewa kipaumbele katika ardhi ya Tanzania.
Okay.
Sio asili ya hicho kitu.
Yeah. Yeah.
Unaelewa vizuri? Ni tabia ya Simba na Yanga kupendelewa na kupewa kipaumbele kwenye ardhi ya Tanzania.
Nakupata vizuri.
Nataka nimsaidie huyu jamaa kidogo, nimtengeneze kisaikolojia. Unaelewa vizuri Cisco? Kwa nini hili jambo liko hivi? Ni kutokana na asili ya hizi timu mbili zilikuwepo tangu sisi wa Tanzania, kipindi hicho tunaitwa Tanganyika, tulikuwa chini ya ukoloni.
Okay.
Tunaelewa vizuri?
Nakupata.
Mazingira yalianza kutengenezwa kuanzia kule chini. Mtoto yote anayekuwa toka Simba na Yanga zianzishwe alikuwa anaambiwa hii ni Simba ni timu kubwa, hii ni Yanga ni timu kubwa.
Ni timu kubwa pia.
Kwa hiyo wote tumekuwa kutokea vizazi vya mababu zetu mpaka sisi tumekuja kuzipokea hizi timu. Tunajua Simba ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa, lakini ni timu ambazo ziko chini ya mamlaka.
Yeah. Timu kubwa.
Sio, unaelewa vizuri?
Yes.
Tabia zao ni kupendelewa. Sio, unanielewa vizuri Cisco?
Ndio, nakuelewa vizuri.
Lakini kuna mmoja huwa anapendelewa zaidi kwa wakati fulani.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri Cisco?
Yeah, yeah.
Wakati ambao Simba walikuwa wanafurahia kuhusu waamuzi kuwapendelea, si unanielewa? Mashabiki wa Yanga, yani waamuzi kufanya maamuzi ambayo mashabiki wa Yanga walikuwa wanaona Simba wanafanyaje? Wanapendelewa. Si unanielewa?
Wanapendelewa, yeah.
Ni tabia ya hizi timu mbili.
Ndio.
Ukawa ni wakati wa Simba kufanyaje? Kufurahi.
Ndio.
Si unanielewa? Kuna shabiki mmoja wa Yanga alilia siku moja pale uwanja wa KMC. Ni shabiki anajitaga kapteni wa Yanga, nimemsahau jina.
Alilia siku ile akasema TFF mnatutenga sisi, sisi sio watoto wenu. Alilia yule shabiki. Alilia kwa nini? Kwa sababu alikuwa anahisi Simba anapendelewa zaidi kuliko sisi, kwa sababu sisi wote ni wakubwa, kwa nini huyu anapendelewa zaidi?
Yeah.
Na nielewa vizuri. Maamuzi yaliyotoka kwa sasa kuelekea dabi yameonyesha kwamba Yanga amependelewa. Ndivyo ambavyo Simba wanaamini.
Wanatafsiri.
Yes, wanatafsiri hivyo, huwezi kuwazuia.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo ni wakati sasa wa Simba kuona Yanga anafanyeje? Anapendelewa. Kama ilivyokuwa wakati wa Yanga kuona Simba anafanyeje? Ndio maisha, yani ndio tabia ya Simba na Yanga kwenye ardhi ya Tanzania.
Anapendelewa.
Kwa hiyo asilie, kuna wakati wake utafika, ataanza kuona sisi Simba tunapendelewa, Yanga hapa hawapendelewi.
Okay. Ndio.
Ya, ni darasa tunasaidiana sababu hizo Simba na Yanga.
Bana, sawa Florence Renatus kwa darasa zuri hilo na tumekupata vizuri.
Yes.
Tulianzisha hapa mjadala kidogo na mada fupi sana kuelekea mwishoni mwa msimu, hasa yale yanayozungumzwa ndani ya kikosi cha Yanga, baadhi ya nyota wake kumaliza mikataba tena ni muhimu, lakini amekwenda kuguswa pia Maxi Mpia Nzengeli kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa nje ya kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao. Maxi kweli atakosekana ndani ya Yanga kwa mujibu wa taarifa ambazo tuko nazo kwenye madawati ya Data Sports.
Ilikuwa ni jana. Jana ndo nilimuona yule mwandishi wa habari huyo, kuna watu wanamwamini sana. Mimi sio sana.
Yes.
Ni mwandishi wa habari mwenzetu hapa.
So mbaya kutaja hata nchi ambayo anatokea kwa sababu si Mtanzania, ni Ghana eh?
Yes, kuna ni jana ya.
Yeah.
Huwa anatoa taarifa za usajili, akawa ametoa taarifa kuhusiana na mchezaji huyo wa Yanga Max Nzengeli Mpia, ya kwamba alikuwa kwa mkopo kwenye kikosi cha Yanga akitokea kikosi cha AS Maniema,
Yeah. Ndio.
na wao ndio wanaomiliki mchezaji huyo kwa mujibu wa kile ambacho yeye aliweza kukitoa. Na kwenye taarifa yake niliweza kuisoma, akawa ameandika na kusema kwamba Yanga wameweza kutoa ofa ya dola 200,000 ya kumhitaji Max kwa permanent deal.
Okay.
Lakini rais wa kikosi cha AS Maniema akawa hajamjibu rais wa kikosi cha Yanga, na baadaye na kusema ya kwamba Yanga wakaona basi hamna shida, tunamhitaji tena kwa mkopo wa miaka miwili.
Yeah.
Hii ni taarifa ambayo yeye aliweza kuitoa. Baadaye na sisi tutakuja na taarifa yetu.
Yeah.
Lakini president akawa ameonyesha kwamba hana interest ya mchezaji wake kuona anaendelea kubaki kwenye klabu ya Yanga na anahitaji kumuona mchezaji anacheza timu nyingine.
Ndani ya klabu ya Yanga.
Jambo ambalo yaani kufikia tu ile statement ya president hajaona interest, hajaona kama mchezaji wake anaweza akacheza kwenye klabu ya Yanga, anaweza akacheza klabu nyingine. Pale pale nikafunga ukurasa nikasema hii sio taarifa sahihi. Na nielewa vizuri Cisco. Kwenye football
Yeah.
kwenye football Cisco, mchezaji yoyote, si unanielewa vizuri eh?
Yeah.
Yaani swala la mimi kuchezea Yanga, swala la mimi kuchezea Simba, maamuzi ya kwanza huwa ni ya kwangu.
Ndio.
Si unanielewa vizuri Cisco?
Okay. Yes.
Football yoyote ile, yani mchezaji yoyote ile duniani kwenye modern football tulionayo kwa sasa, mimi kuchezea timu yoyote ninayoitaka kwa kiwango nilicho nacho, maamuzi ya kwanza huwa ni mimi. That's why leo Mbappe hajajuta kuondoka PSG kachukua UEFA, yeye akawa Real Madrid. Yaani msimu aliondoka PSG akaenda Real Madrid, ndo PSG wanachukua UEFA. Licha ya project ambayo na fedha ambazo ziliwekezwa sana katika kikosi cha PSG.
Yeah.
Hajajuta kwa nini? Ameenda timu ambayo yeye anafanyeje? Anaipenda. Unanielewa vizuri?
Na kuelewa vizuri sana
Maana kwa ile statement yake kufikia tu pale nikaona hii sio taarifa ya ukweli. Kwa sababu huwa tuna taarifa zake pia kwamba huwa ananyimwa sana taarifa za Yanga.
za Yanga Africa, yes.
Unanielewa vizuri? Kwa sababu ni mchezaji hawezi kuamuliwa na rais wa timu kwamba bwana, si tunaona huwezi kucheza Yanga, ondoka cheza timu fulani. Rais haendi kucheza, anaenda kucheza ni mchezaji.
Yeah, labda angetuambia meneja wake hajaridhishwa na ofa ya Yanga, tunaweza tukakubali.
Yes. Rais hajaenda kucheza, anaenda kucheza ni Max Nzengeli. Kwa hiyo hata kusaini contract yoyote kwa professional player kama Max Nzengeli ukilinganisha na kiwango alichonacho, si unanielewa?
Ndio, ndio.
Huwa anakaa na kuweka interest zake kwa viongozi kwamba mimi nahitaji hiki na hiki na hiki. Nyie mna nini ambacho mtanipa mimi niendelee kusalia kwenye klabu yenu?
Sawa.
Tunakwambia kwamba okay, sisi tunataka kufanya hili na hili na hili, kutokana na ubora ulionao tunakuomba ubaki kwa sababu sisi tunaongeza hiki na hiki na hiki, malengo yetu ni haya. Unaelewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Unakumbuka Aziz Ki alivyosaini contract na Yanga kuendelea kubaki, ilikuwa ni kwa sababu anamwamini sana Engineer Hersi kutokana na malengo ambayo Hersi alimwahidi nani?
Kiazizi Stefan.
Si unanielewa eh? Kwa hiyo kuna interest za mchezaji, alafu kuna interest za wale ambao wanamiliki mchezaji husika.
Yes. Ndio.
Sawa? Kwa hiyo nakwambia kufikia pale nikaona hapa hamna ukweli wowote.
Yes.
Kwa taarifa ambayo sisi tunayo na tulishawahi kuitoa hapa.
Okay.
Nakumbuka tulitoa wachezaji watatu, Pacome Zouzoua,
Yeah.
Max Nzengeli Mpia pamoja na Dickson Job.
Yes.
Tena kwa Job nikagongelea msumari nikakwambia ya kwamba mchezaji mwenyewe haoni sehemu nyingine ambayo anaweza kwenda kucheza ardhi ya Tanzania, anataka kubaki kwa Young Africans.
Yeah. Kwenda kwenye ardhi ya Tanzania. Young Africa.
Kwa Max Nzengeli deal lake ni mpaka 2027 period.
Yes. Na mimi sina la kuongezea.
Unanielewa? Yes.
Umemaliza bado?
Na utanirudisha tena.
Endelea.
Niende nimalize kabisa.
Maliza kabisa.
Wewe nimekuwa mruguru siku hizi. Mruguru akiongeaga wamalizi.
Naona unapenda maneno siku hizi mdogo wangu kuliko kula.
No, mi Max ni mmoja wa mchezaji ambaye Cisco nampenda sana kumuona uwanja. Yaani ni mmoja wa mchezaji ambaye unajua Max ni yule mchezaji ambaye ukienda kucheza na Young Africans lazima kwenye wale threats player utakaoandika wewe kama kocha unaenda kucheza na Yanga, lazima jina la Max liwepo pale, tena ulibold kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni threat kwa upande wangu mimi.
Yeah. Yeah.
Yaani lazima niwahakikisheni kwenye kuwaelekeza wachezaji wangu, lazima niwaambie kuna mchezaji anaitwa Max Nzengeli Mpia, ni huyu ni tishio kwenye kikosi cha Yanga, mnatakiwa kumkabili hivi na hivi na hivi.
Mpia Nzengeli.
Mfano, unaweza kuwa unajiuliza swali, kwa nini Max unamuona kama threat player? So, unajua kuna mtu anaweza kusema yes ni mchezaji hatari. Ni hatari kwa kipi? So unanielewa? Position and movement ya Max. Kwa maana ya uwezo wake wa kutokea pembeni, sawa, ni hatari. Jambo la pili, kati inside yake huwa pia ni hatari Cisco.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Mobility ya Max Nzengeli kwa maana movement off the ball, kwamba Maxi asipokuwa na mpira huwa anakuwa wapi? Linaweza likawa swali gumu sana kwa mtu kuweza kulijibu.
Okay.
Maxi asipokuwa na mpira, Yanga isipokuwa na mpira, Maxi unamkuta wapi?
Ndio.
Ni ngumu kusema huwa anamkuta sehemu fulani, kwa sababu ni mchezaji ambaye work rate yake, yani ukisema work rate ni kwamba muda, yani anachokiproduce kuanzia mwanzo wa game mpaka mwisho kinafanana, hachoki akiwa uwanjani. Labda mwalimu aseme hey, hebu njoo nje aingie fulani aonyeshe uwezo wake.
Sawa.
Unaelewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Timu isipokuwa na mpira, Max utamkuta katikati, utamkuta amerudi kusaidia kulinda, si unanielewa?
Yeah.
Utamkuta ameenda kushambulia.
Ndio.
Huyo ndio Max Nzengeli Mpia. Sawa.
Yeah.
Sasa ukiwa na aina hii ya player ni threat kwa nini? Ni ngumu kuweza kumkabili kwa sababu hatulie eneo moja la, si unanielewa vizuri?
La uwanja.
Kwa lazima ubodi jina la Max Nzengeli Mpia.
Nakupata vizuri.
Ukisema umfanyie man marking ni ngumu. Utamruhusu mchezaji wako anakimbia na Max kila sehemu, wakati ambapo Max anaenda kudefend unamwambia mchezaji wako naenda akadefend?
Hapana.
Hapana, ni ngumu. Unanielewa vizuri? Lakini uwezo mwingine wa Max ni kwamba yani ana uwezo wa kucheza under pressure. Yani hata mje wawili watatu, anaamini nikiukokota mpira naweza nikapita katikati yao nikaenda mbele.
Okay.
Unanielewa? Sasa hiyo ball shedding yake hiyo ndio mara nyingine inawapa tabu wapinzani kwamba huyu ni threat player, kwa sababu nikishasema wachezaji wangu wawili nendeni mkamkabe Max Nzengeli, kuna gap limeachwa huku nyuma ambalo Pacome anaweza akalitumia.
Nakupata vizuri.
Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Sijui Mzize anaweza akalitumia, sijui Ikangalombo anaweza akafanyaje akalitumia.
Akalitumia.
Ni hatari. Ndio maana nikasema kwenye wachezaji ambao ukiwataja lazima ulikumbuke jina la Max Nzengeli Mpia.
Okay.
Pengine naweza nikawa nimeongea sana kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi namuappreciate, labda niishie hapo. Nisimalize nini? Utamu.
Usimalize maneno ama usinene ukamala.
No. Saa iko kule, kuna saa? Unaangalia huku na huku. Una mbwembwe wewe. Ndio watu walitaka wakupe gari. Mimi naomba tu wasusubutu wakupe tu hiyo hela.
Bana, sasa mimi nafanya wazungu wanasema finalization.
Rudia tena.
Finalization.
Sawa.
Kwenda kumaliza hili jambo. Maxi Mpia Nzengeli, kwa taarifa ambazo niko nazo, ni mchezaji wa Yanga Afrika mpaka mwaka 2027.
Yeah. 2027.
Haijalishi ni mkataba wa aina gani, lakini tunachojua amesaini mkataba wa kusalia ndani ya klabu ya Yanga, na si yeye tu, lakini pia Pacome Peodoh Zouzoua, taarifa yote atakayozuka kwamba si mchezaji wa Yanga atakwenda huku anakwenda kule, nayo pia ipuuzwe kwa sababu naye ni mchezaji wa Yanga mpaka 2027
Zingekuwa zile sheria za zamani za Kiyahudi, tungesema mpigeni mawe mpaka afe.
mpaka afe. Anasema Maxi si mchezaji wa Yanga na anasema Pacome si mchezaji wa Yanga, lakini naongezea Kitasa Dickson Job, the big brain defender, naye ni mchezaji wa klabu ya Yanga mpaka 2027.
Yeah, sure. Tamka kwa herufi kubwa, yani umegongelea hivi. Sawa bwana.
Kwa hiyo tunamaliza hivyo na tumekuja kusiliba ule Nini muhuri.
Sawa. Usinige. Kuondoa maswali maswali.
Kwa hiyo tunakata maswali na tunawapa tu taarifa njema kutoka Jaba Air Solutions International Trade. Mabingwa hawa wanasafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Lakini kizuri, ukisafiri kufika China kule watakupokea na watakupeleka kwenye saluni zao. E bwana, kuna Jaba Barber Shop, ni saluni nzuri kwa wanaume, utatengenezwa muonekano wako uwe mzuri, unanipata vizuri. Lakini kwa wanawake pia kuna Jaba Beauty Salon, utahakikishwa muonekano wako unakuwa mzuri kwenye mji wa watu. Unajua pia muonekano ni kitu kizuri, Florence Renatus.
Kuonekana vizuri.
Sasa Jaba amefungua masaluni ya kike na ya kiume kwa sababu ya kuwapendezesha pia watu mbalimbali, hususan watu ambao wamechagua kufanya na wao kazi. Ukifika China watakupokea, watakupeleka kwanza kutengeneza muonekano wako ili ushine, hata Wachina wakikuona waseme yes, yule mtu kutoka Tanzania.
Au watoto au wale watoto wazuri wazuri.
Kama wa kiume ukitengenezwa na Jaba unaweza ukacha nani China huko nani, umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yapo. Mimi naitwa Cisco, endelea kusafirisha na Jaba, mambo yatakuwa mazuri kweli kweli.
Okay.
Kwa heri.